Mafunzo haya yalifanyika kwa mashirikiano makubwa ya walimu pamoja na viongozi wa chuo cha Inclusive Vocational Training Center, yani IVTC, kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa darasa la lugha ya alama na miaka miwili kwa kozi ya ukalimani, ikiwa na lengo la kujenga jamii jumuishi, pia kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu wa uziwi pamoja na wenye ulemavu wa uoni kupata mawasiliano kwa urahisi na kuwawezesha kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo haya kuna mafanikio mbalimbali yaliyopatikana yakiwemo kuongezeka kwa idadi ya wakalimani wa lugha ya alama wenye sifa na vigezo. Pili, kukua kwa taaluma ya lugha ya alama. Tatu, kukua kwa soko la ajira kwa wakalimani. Nne, kushiriki katika ziara mbalimbali. Tano, kujenga ushirikiano baina ya watu wenye ulemavu na watu mbalimbali. Tano ni kuongezeka idadi ya wanafunzi wanaojifunza lugha ya alama kila mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia taaluma ya lugha ya alama inaendelea kutambulika na kusambaa zaidi siku hadi siku na inaendelea kutumika katika sehemu mbalimbali kama vile sehemu za kitaaluma, kibiashara na hata kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, panapo mafanikio siku zote hapakosi changamoto. Kwa upande wa changamoto tunazozipitia ni kama zifuatazo. Moja, upungufu wa vitendea kazi, mfano vikalio, yaani viti, meza, whiteboard na projector machine. Uhaba wa madarasa, uhaba wa kompyuta, mashine ya photocopy, mashine ya nukta nundu yani braille, na uhaba wa maji katika kituo chetu cha Inclusive Vocational Training Center. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho napenda kukushukuru sana kwa uwepo wako mgeni rasmi, pamoja na wote mliohudhuria na waalikwa wakiwemo wazazi kwa kutupa umuhimu na mtaweza kuhudhuria.
Ya alama limo katika mtaala na tayari limeshaanza kusomeshwa. Kwa kweli hii ni hatua kubwa ambayo hapo awali ilikuwa haipo. Na pia sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo walimu waliosomea elimu mjumuisho na tayari wameanza kufanya kazi. Haya yote ni matunda ya serikali hii ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli anastahiki pongezi za dhati juu ya hatua ambayo tunaopiga. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa tayari ajira za wenzetu hawa, kwa sababu kituo hichi kinatoa mafunzo ya lugha ya alama na ukalimani wa lugha ya alama. Ni ukweli usiofichika kwamba sasa hivi katika hospitali ya Mnazi Mmoja tayari yupo mkalimani wa lugha ya alama. Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC wapo wakalimani wanne wa lugha ya alama. Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu ambao liko chini ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais tayari kuna wakalimani watatu wa lugha ya alama. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika Wizara ya Elimu huko ndiko hakusemeki, wakalimani wa lugha ya alama wamejaa tele. Hii ni kuonesha vipi ujumuishwaji unavyoendelea katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na vipi watu wenye ulemavu wa uziwi wakiwemo viziwi wanavyoendelea kupatiwa haki zao kama unavyotaka sheria ya watu wenye ulemavu na pia ule mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu ambao Tanzania walisaini mkataba huo mnamo mwaka 2006. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni ndani ya mwezi huu wa 11 ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar tayari imeshaajiri mkalimani wa
Lakini nataka nikuambieni, sisi kama serikali kupitia Wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali tutakuwa tuko tayari kutoa ushirikiano wa kila hali na chuo hiki. Milango yetu iko wazi muda wowote kuwasaidia kwa utaalamu, kuwasaidia kwa miongozo, kuwasaidia kwa rasilimali. Tunafanya hivi, maana yake tutapozalisha wataalamu wengi, tatizo la viziwi kukosa mawasiliano litaweza kuondoka. Lugha hii ni muhimu hata kwa walimu wetu kuweza kujua mawili matatu. Tunapata hizo changamoto. Kuna viziwi ambao toka wamezaliwa, lakini kuna viziwi Pengine tu ameupata maradhi, ameugua, tayari kashakuwemo katika darasa la kawaida. Anapata usumbufu mwalimu ambaye ikiwa hana utaaluma hata kidogo ya masuala yale. Kwa hiyo sisi wizara tunaendelea kukipa kipaumbele na tunaendelea kutoa ajira za elimu mjumuisho kila tutapotangaza ajira hizi. Kwa hiyo ndugu zangu ambao leo mnamaliza, naomba niwasihi kumaliza elimu hii sio kama mmemaliza kila kitu. Ni nafasi yenu kwenda kuendelea kuongeza ujuzi zaidi ili kuwa wataalamu vizuri zaidi. Elimu haina mwisho. Msoma Qur'ani ametueleza pale umuhimu wa elimu, na hakuna elimu ambayo haina manufaa. Pengine ulipokuwa unasoma watu mitaani walikuwa wanakucheka, walikuwa wanaona kama unapoteza muda, lakini nakwambieni hamtochukua muda mrefu, mtaajiriwa katika maeneo mbalimbali. Moja ya kipaumbele cha serikali, wataalamu wa lugha za alama kuwepo katika maeneo tofauti. Inakuwa usumbufu ikiwa hawapo wataalamu hao. Anaweza akaja mtu ana tatizo la uziwi akakosa kupata huduma kwa sababu tu hakuna mtu ambaye anaweza kumtafsiria. Serikali imejenga hospitali mbalimbali za wilaya, lazima kila sehemu zile wawepo ili kuweza kusaidia mawasiliano.